Nimepokea matusi mengi of course na A-list kwa sababu ya ile comment ambayo niliitoa ya Kajala, Paula na nini. Nilizungumza vitu ambavyo it is what it is, man. Yaani siwezi kubadilisha chochote kuzungumza, so nimepokea matusi mengi sana kwa mtumishi wa Mungu Irene Uwoya, wote wamekuja, nimeona comment umetukana sana, no problem. Lakini mimi siwezi kuvumilia vitu ambavyo naona haviswihi. Mimi siwezi kuwafundisha kazi, lakini unajua inawezekana wao wanazungumza kama marafiki, jua, afu wao ni mastaa. Sometimes hawawezi kuona effect nje, hawezi kuona, lakini wao ni role model. Ma role model wa wasichana wangapi? Wasichana wengi sana wanaofuatilia wale watu. So nini ambacho naifundisha jamii? Kwa mfano, Wolper anakwambia katolewa bikra na Alikiba. Kwa mfano tu, hebu tuzungumze ukweli jamani. Hebu tuseme Elmando naye unakosoa au unafanyaje jamani? Wewe kutolewa bikra na Alikiba inatuhusu nini? Hebu tuongee tu ukweli. Sisi tufanyeje? Sisi tukusaidieje? Hebu tuongee hapa jamani. Inatuhusu nini? Tukusaidieje? Ili iweje? Hata tukishajua hao wametolewa bikra na Alikiba ili iweje? Wasichana wote hao unaona ambao wameolewa wana watoto wameshatolewa bikra na watu zao. Hakuna mtu ambaye amedumu na bikra na ana familia. So unawasaidiaje? Unawafundisha nini? Ili iweje ukishawaambia Alikiba watoa bikra kwamba umetolewa bikra na star au? So what? Ye ni mama sasa hivi. We ni mama. Una watoto wakubwa. Yaani why? Yaani mimi nashindwa kuelewa. Oh, jamii, familia tunazotoka ni tofauti na mimi. How? Yani mama mtu mzima unasema eti Alikiba mimi kanitoa bikra. So what? Inatusaidia nini? Inafundisha nini wasichana ambao wanakufuata wewe kama role model? Haya, sawa, Alikiba kautoa bikra, so umefanyaje? Au bikra yako wewe yani ni na almasi au? So yani kuna vitu ambavyo you can't, man. Yani huwezi kuvumilia. Mimi ni mwandishi wa habari. Siwezi kuvumilia kuona yani watu wanaongea vitu ambavyo mimi natakiwa nikosoe, nielimishe jamii. Then mimi nikiona jamii yangu inaharibika kwa sababu ya ujinga, mimi mwenyewe nawajibika kama mwandishi wa habari. Why navumilia kusikia nasikia hivyo ili iweje? So why unazungumza? For what? For what reason? Ndio hapo mtasema Elmando unakosoa, wamenitukana sana. Why unaongea hivyo? Hebu jamani tuulizane hilo. Ina faida gani? Ndio maana nakwambia hizi content zinaharibu sana utu wa watu. Huwezi kuja kuongea kwenye jamii in public eti mimi nimetolewa bikra na Alikiba ili iweje? Ili tusaidie nini? Ili tujifunze nini kutoka kwako ambao ni star, mtu maarufu, role model? Haya inatufunza nini jamani? He? Unajua nyie ni marafiki, mnajuana. Story ambazo mnazungumza nyie inawezekana okay, mlikuwa mnafanya kwa ajili ya kipindi chenu, lakini imeenda kwenye sehemu kubwa sana. Inapoonekana sasa hivi ni sehemu kubwa, watu wangapi wanaangalia? Ona watoto. Kuna vitu vya kuzungumza in public. Lakini kweli wewe kuongea kweli, mimi Alikiba kanitoa bikra. Why dadangu? Kwa nini? Kwa nini dadangu? Haya watoto wako ndo wamekuwa wakubwa, yani ndo wanasikia hizo mambo. Wanafurahi kwamba mama yetu alitolewa bikra na Alikiba, au kwamba mama yetu katolewa bikra na star. Au unahisi wataipokeaje? Aya, mumeo, tuondoke na watoto, tuje kwa mume wako. Yaani mume wako anaifeel vipi brother? Ile ni Richi Mitindo. Anaipokeaje? Anacheka? Ha, mwanamke wangu katolewa bikra na star Alikiba nini? Au mimi ndo sielewi au? Yaani wewe unavyozungumza hii ni public. Huwezi hata kuwaza mume wangu anaipokeaje hii. Huwezi kuwaza hata huyu bwana wangu nimezaa naye anaipokeaje. Unataka si tunawaangalia tunacheka na sisi ha. Au kiukweli ni vitu ambavyo Mimi sikutarajia kama watu kama nyie mtazungumza. Mna heshima kubwa sana kwenye hiki kiwanda. Heshima yenu ni kubwa sana. Hizi content zipo. Kuna maisha baada ya content. Yaani hizi content zipo tu dada yangu. Kuna maisha baada ya content. Baada ya content unaishije? Haya ndo kakutana na bwana wako mumeo. Ndio anatoka kuangalia hicho kipindi. Mimi ALIKIBA kanitoa bikra, kanikuta sweet nini? Come on man. Come on. Kiukweli mimi nasikitika sana. Mimi sio mtu wa kukaa kwenye mazia. Mimi ni Muislamu. Let me be honest. Mimi ni Muislamu. Dini yetu inatuambia kama kuna kitu kinakukera, kiondoe kwa mkono wako. Kama huwezi kuondoa, kikemee. Kemea. Why nisikemee? Mimi naona haiswi kabisa mtu mzima kama Wolper leo anazungumza eti hivi kweli kwa sababu ya content upate namba, upate views, upate likes. Kwa sababu ya likes. Au ukimuuliza Wolper leo, ulikuwa unataka kutuambiaje? Atakujibu nini? Hayo ulikuwa unataka kutuambiaje dadangu? Sawa, ALIKIBA akakutoa bikra. Ulikuwa unataka kutuambiaje? Tufanyeje? Tukusaidieje? Tujifunze au wasichana wenzio wajifunze? Wamtafute ALIKIBA watoe bikra au akitaka kutolewa bikra wakatafute star. Mimi nasikitika sana aina ya content ambazo nakutana nazo. Mimi kama mtoto wa kiume ambao najua na mwanamke wa mwanamke, yani vuta picha na mwanamke unakaa naye, anakaa anajiproud eti mimi fulani kanitoa bikra. Bro, huyu hakupendi, anampenda yule aliyomtoa bikra. Alafu anaanza kuongea eti mtu akikutoa bikra hawezi kumsahau. Hawezi kumsahau. Hivi wanawake nyinyi sio mzioni mnafurahi? Hawezi kukusahau. Anyway, mimi nitazungumza blaza. Mimi nitaongea yani. Mimi si ukaopa uoya kantukana nazo kwa mimi ama tu siwezi kunibomoa. Hii mwisho wa siku da yangu lazima tujaribu kuangalia mna watoto. Mimi nizungumze ile ya Kajala. Ile Paula ni mke wa mtu, mwanamke wa mtu. Marioo anapokeaje? Yaani Marioo ndo anamuona Paula hivi. Yaani kuna ile mwanaume unamwangalia mwanamke wako. Yaani kuna vitu vingi vinakuja kichwani. Ah, hivi wewe. Unanielewa? Ni vitu vya aibu. Mpaka watu wanaanza kuongea vitu vya ajabu. Ah, sitaki kuongea sana. Yaani sitaki kuongea sana, lakini mimi nitaendelea kuzungumza tu. Nikiona kitu hakijakaa sawa nitaongea. Yaani nitaongea yani.